Taarifa kutoka Ovyo Sound na ripoti. Kama unakumbuka, tulipiga sana story kuhusiana na Drake kuchafua hali ya hewa pande za Toronto, Canada, baada ya kuweka utitiri wa ice au matofali ya ice, wenyewe wanaita ice block. Umeelewa? Yeah, Drake bwana, baada ya kutengeneza hizo headlines wakati anatengeneza mazingira ya mashabiki wenyewe kutafuta tarehe husika ambayo angerelease album yake, mambo yakawa ni mengi.
Drizzy Drizzy, Drizzy Drake.
Of course alitengeneza headline dunia nzima ikawa inaongelea zile ice block ambazo aliziweka pale katikati ya mji wa Toronto, hometown, sehemu ambayo yeye kazaliwa na vitu kama hivyo. So album ilitoka tarehe 15 au vipi?
Yeah.
Na ile tarehe 15 Iceman, I think Drake alikuja na surprise ya dunia.
Iceman.
Hakuna mtu aliyeiona. Yani we didn't see it coming, man. Drake alitangaza ujio wa album yake kama tunakumbuka, na wengi tulidhani ni album moja Iceman kama ilivyokuwa inatangazwa na vitu kama hivyo. But guess what, man? Drake ameweka record ya ku release albums tatu ndani ya siku moja. Surprise kubwa kabisa kwa mashabiki wa mziki duniani. Kama unafuatilia, ni kila mtu alikuwa anaamini itatoka Iceman album kwa sababu ndio iliyokuwa iko promoted, na kwa miaka mingi kidogo, kama miaka miwili fulani iliyopita, alikuwa tayari ameshaanza kutease ujio wa album ya Iceman, watu wakaanza kumsikilizia inakuaje, akarelease kabisa ile ngoma What Did I Miss, umeelewa? Baada ya zile beef diss tracks kati yake yeye na Kendrick Lamar, baada ya What Did I Miss, then watu wakawa wanasubiri sasa lije tambala full, wakiwa wanaamini ni Iceman, Iceman.
Oh yeah. Oh yeah.
But guess what, man, Drake ameachia albums tatu ndani ya usiku mmoja.
Woo!
History haijawahi kutokea kwenye rap game kwa hichi alichokifanya.
So history in the making.
History it's already made, yani imeshatengenezwa. Umeelewa? Yeah, man. So Drake ameachia album tatu. Album ya kwanza ni Iceman kama ambavyo yeye binafsi alikuwa anaitangaza. Album ya pili ni Maid of Honor. Maid of Honor ni album ya pili. Album ya tatu ni Habibti.
Habib, Habib.
Habib. Achana na Habibi come to Dubai.
Hey, Habib, welcome to Dubai.
Drake anakuambia Habib.
Sasa hii ni Habib. Sasa hii Habib ni sio Dubai. Hii inawezekana ikawa ni Muscat.
Umenielewa?
Habib.
Habibti.
Ah.
Lakini ukiachana na kila kitu, Traveler, hapa katikati kama umefuatilia hii weekend, amekuwa akitrend sana mzee mmoja hivi wa kuitwa Dennis Graham. Dennis Graham ni baba mzazi wa Drake Drizzy, umeelewa? Ambapo Drake Drizzy kupitia wimbo wake ambao unapatikana kwenye album ya Iceman, wimbo unaitwa Make Them Cry. Kupitia hiyo ngoma kuna line inasema, "My dad got a cancer right now but we battling stage."
Oh.
Akiwa na maana kwamba baba yake ana kansa, lakini sasa hivi wapo kwenye hatua za kuibattle, kupambana nayo.
Yeah man. Watu wanakisha wanapigana na uhai wao, wanapigana na afya yao.
Umenielewa sijui? Shout out to Babu wa Ketaa pia kutoka Tanzania, alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa na kansa, lakini akaanza kuibattle.
Yeah man.
Hivi tunavyoongea Babu ni cancer free, hana kansa.
Yeah man, niliona akizungumzia nini?
Umenielewa sijui? Exactly. So hicho ndio kitu ambacho Drake pia alikigusia kupitia ngoma yake inaitwa Make Them Cry ambayo inapatikana kwenye album ya Iceman. Alizungumzia swala la baba yake kusumbuliwa na matatizo ya kansa na vitu kama hivyo, kitu ambacho kilifanya watu wengi, unajua, kuchukuliwa na zile hisia, kwa sababu Drake hajawa mtu wa kuexpose zaidi vitu binafsi, familia na vitu kama hivyo kwenye kazi zake. So kupitia Make Them Cry, ile line ya low reveal kwamba baba yake ana matatizo ya kansa, mashabiki wale kindakindaki wa Drake na babake, kama unavyojua babake ni star, yani watu wanamkubali na nini. Kwa hiyo watu wengi waliguswa na hilo jambo kiasi kwamba wakafanya huo wimbo wa Make Them Cry ukawa ni mkubwa pia, watu wakaanza kusikiliza zaidi ili kuweza kujua, unanielewa, imekuwaje na vitu kama hivyo.
What's going on?
Ila kitu ambacho kimekuja kushangaza watu ni nini? Baba yake Drake ametoka huko alikotoka, kasema na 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 na, me I'm cancer free, mi sina cancer bana.
Ah, silete hizo maisha, silete mieusho hiyo.
Yani hata na hizo mbanga za Drake, watu wakaanza connect dots. Ah, Drake unatafuta kiki kwa mzee, mbona unasema babako ana kansa, lakini yeye anatoka hadharani anasema hana kansa na vitu kama hivyo.
Inakuwaje?
Lakini story ni kwamba Drake inaonekana huu wimbo wa Make Them Cry aliuandaa muda kidogo, na ilikuwa ni kipindi ambacho baba yake alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa kansa kweli, kwa sababu alichokisema Dennis Graham babake mzazi alisema kwamba sasa Sasa hivi he is now a cancer free. Maanake hayo matatizo yalikuwa ni before, kitu ambacho kimewafanya mashabiki wengi waone kumbe Drake ulikuwa unatuchora. Hii album umeiandaa muda mrefu na hii ngoma umeandika muda mrefu wakati baba yako ni mgonjwa, ila hadi baba yako amepona.
Na hiyo si unajua.
Umeona?
Si unajua wasanii wanafanyaje, wanakwambia na ngoma kibao ndani ujue.
Zimerekodiwa muda mrefu.
Kwa anachukua zile ngoma mzee anazipanga kwenye nini bana, kwenye album hiyo, weka na hizo ngoma mbili.
Na mimi namuelewa kwa sababu hata hii story ya Iceman album kutoka haijaanza 2026, haijaanza 2025 mwishoni, ni mwanzoni kitambo huko watu wanaiongelea album.
Of course.
So inawezekana Drake alikuwa ameiandaa hii ngoma wakati baba yake akiwa na hayo matatizo ya kansa kweli.
Na alafu akajikuta kwamba amesahau album zinatoka tatu kwa mpigo, alafu zina ngoma nyingi kibao.
Umenielewa sijui?
Kuja kukumbuka kwamba kuna ngoma moja nilipiga mstari wa dingi akiwa mgonjwa ikapona, ushasahau mpaka ikishatoka ndo kuja.
Umeelewa? Alafu mgonjwa, kumbe sasa hivi kapona. Baba akasema no, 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 no. Mimi nipo salama salmin na nimeshapona hiyo kansa. Maana yake ndo kama hivyo mambo alishapita. So kwa haraka haraka Traveler, nilikuwa nataka kidogo kwenye hizi albums tatu mpya za Drake at least tuwafungue mashabiki ili wanajua kabisa nikienda kuisikiliza Iceman nitaenda kusikiliza aina gani ya muziki.
Oh yeah.
Na hapa sasa ndo mimi narudi pale kwenye usanii.
Oh yeah.
Wewe ukishakuwa msanii Traveler, Drake samani.
Ndio.
Wewe ukishakuwa msanii
Hata atulie kwanza.
hata Drake chill. Ukiwa msanii Traveler, mimi ndo maana kuna time namuelewa sana Rayvanny.
Vivani boy.
Ila kuna time Rayvanny mimi simuelewi.
Chui.
Yaani ananichanganya.
Anakuchanganya pia.
Umenielewa? Yaani Rayvanny kuna muda Rayvanny nakuelewa.
Umesema kuna muda, kuna muda. Alafu kuna muda.
Unanichanganya, sikuelewi.
Kwa unakuwa disconnect.
Kwa nini? Kwa nini? Nitachukua mifano ya watu wawili, nitamchukua G Nako.
Warawara.
Exactly.
The Kankara.
Yep, nitamchukua na Rayvanny Vanny Boy.
Chui.
Nitawaweka hapa juu, afu katikati nitamweka Drake Drizzy.
Okay, why?
Nitasema ingekuwa ni Tanzania basi Drake either angekuwa ndani ya G Nako au angekuwa ndani ya Rayvanny.
Ya Rayvanny, kwa nini?
Hapo nitarudi. Lakini kwa sababu haiko Tanzania, G Nako anabaki kuwa G, Ray anabaki kuwa Ray.
Na kwa nini ndani, na watu watakuza, kwa nini ndani ya Drake kusiwe na Rayvanny na kusiwe na G Warawara?
Ila sasa hivi nataka nimuone Rayvanny, nimuone G Nako ndani ya Drake kupitia hizi project ambazo Drake ameziachia sasa hivi, albums tatu, Habibti, Maid of Honor pamoja na hii Iceman.
Iceman.
Nikiwa namaanisha nini kakangu? Drake ana uwezo wa kurap hardcore.
Of course.
Umeelewa? Ila Drake ana uwezo wa kufanya hip hop R&B.
Kinyamwezi kabisa.
Yaani kama anaimba kama ana rap.
Laini.
Lakini Drake ana uwezo wa kuimba.
99 for you.
Ndio maana utakutana na ma hotline bling.
Hey. Ngoja
Ndio maana utakutana na magoma ambayo anachana ile hardcore kabisa, umenielewa sijui? Ndio maana utasikia ngoma kama God's Plan. God's Plan anachana, anaimba umo umo.
Hey, gas fly. Oh yeah.
Point yangu ni nini? Drake ana uwezo wa kuimba na kuchana.
Hata kwenye What's My Name jinsi alivyoanza. I had to go with them soft lips.
Umenielewa sijui? Umenielewa sijui?
Yeah, you know where the mouth.
Maana yangu ni kwamba Drake ana uwezo wa kuchana, ana uwezo wa kuimba. Umenielewa?
Yeah man.
Ila Drake hajastick sehemu moja, anafanya kila kitu kwa wakati wake, versatile, na huyo anakuja kuwa defined kama msanii noma.
Yuko versatile.
Maanake akiamua kuimba na nyie, anaimba na anawaburuza.
Anaimba. Yeah man.
Akiamua kurap na nyie, ana rap na anawaburuza.
So hapo ndipo ambapo nataka kusema Rayvanny anaingia.
Hapa ndipo namuona Rayvanny, namuona G Nako, lakini kama siwaelewi kuna muda.
Diwani.
G Nako kidogo kuna muda namuelewa. Kwa sababu G Nako kuna time atatupa magoma, yani ni anaimba kamfuma na katoto kata, sijui na nini, anaimba ana rap.
Okay.
Lakini G Nako huyo huyo kuna muda atarudi atakupigia mkorasi fulani tu mkali, yani sawa.
Sema unanifanya nigam.
Umenielewa sijui?
Nigam.
Kuna muda G Nako huyo huyo atakuimbia kwenye giza kinene katokea nuru.
Ah.
Umeelewa? G Nako huyo huyo atasema hizi ni ngumu kwenye boot soko niko macho. Hizi ni boom kuba kuba.
Gum kuba gum gum kuba.
G Nako huyo huyo atasema nitakupeleka haya kwa matap tap sijui nini ama viroba. Umeelewa point yangu? Ana uwezo wa kuimba na kurap.
Nakuelewa.
Rayvanny, nani asiyejua?
Originale.
Nani asiyemjua Raymond wa Tip Top?
Yule sasa si mtu noma kabisa yule.
Freestyle killer. Umeelewa? Nani asiyemjua Rayvanny wa huko kwetu muda wote mateja wametimba? Huyo yote ni Rayvanny. Nani asiyemjua Rayvanny wa Taita Sugu? Wanamuita Sugu eti nani? Wanamuita, si umeelewa?
Point yangu ni kwamba Rayvanny na Gnako wana uwezo sawa na Drake. Inawezekana wakawa ni maeneo tofauti, kila mtu anahudumia industry tofauti, ila anachokiweza Gnako kuimba na kurap vizuri ndo anachokiweza Drake kuimba na kurap vizuri.
Jamani. Drake vizuri.
Anachokiweza Rayvanny kuimba na kurap vizuri ndo ambavyo anaweza pia Drake.
The same to Rayvanny.
Ila Drake anachowazidi Rayvanny na Gnako ni kwamba Drake hajawa grounded either na stories za mashabiki au na upupu wa watu.
Aya, sasa swali moja la kizushi. Swali moja la kizushi kwa hii dakika moja.
Yeah.
Drake amefanya hivyo, amekuwa mkubwa sana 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 duniani.
Anapendwa na mademu, anapendwa na wauni.
Yaani kuliko unavyofikiria.
Yeah.
Lakini pia ametengeneza pesa nyingi sana. Sasa tulikuwa tunatajua kitanda anacholalia Drake.
No, maka hapa na Manzese ukubwa kwanza.
Kaka. Basi hapo niache kidogo kwa Drake. Hapo kwenye usingizi niache kwa sababu kama kitanda ni hapa na Manzese, usingizi ukilala ni hapa na Mwanza.
Kaka.
Unanielewa bwana? Haya. Amefanya vizuri sana. Hawa watu wawili wana huo uwezo na wameonyesha kumasha hivyo.
Yeah.
Wametengeneza hata chochote kwa huku tuliko.
Yeah.
Kwa huku tuliko, not duniani, kwa huku, kwa hata robo ya yale ambayo maybe Drake amewahi kuyafanya kwa mtazamo wako.
Tuliko. Tuliko. Yani kitu pekee ambacho nadhani watu inabidi waelewe ni kwamba Drake anaweza kuwa amefanya vingi au anaweza kuwa amefanya vingi, lakini amefanya kwa engo gani? Rayvanny amefanya vingi so far sasa hivi kwa upande wa kuimba, umenielewa? So Drake ana nafasi yake kutokana na vitu alivyovifanya kwa energy yake na mazingira yake na mipango yake, of course na plans ambazo zipo financially, kwa sababu tunajua wenzetu wana invest kwenye kila jambo. Akitoa ngoma ya kuimba atawekeza same energy kama akitoa ngoma ya kurap. Ila nitakwambia kitu kibongobongo, msanii mwenye uwezo wa kuimba na kurap akitoa ngoma ya kuimba ataipushi zaidi kuliko ngoma ya kurap, kwa sababu anaamini si rap tu, umeelewa? Ila kiuhalisia wanatukosea mashabiki na wanajichelewesha pia wao kama wasanii.
But not this time around 2026.
Sasa kwa mfano ingekuwa mimi Rayvanny, umeona sasa hivi hip hop zimerudi ya moto, afu tayari nishawaonesha watu mimi ni noma kwenye kuimba.
Of course.
Mimi kama Rayvanny si ni noma kwenye kuchana, watu wanajua.
So you want Rayvanny to drop a rap song?
Sasa hivi so rap song, rap songs. Yani sasa hivi wewe umeona Billnass?
Oh yeah.
Billnass alikuwa na mchana, sio mtu wa hip hop tena, anaimba mapiano, sijui zingatia maokoto, sijui pu.
Yeah man.
Ila umeona Billnass amerudi na Division 1 freestyle.
Oh yeah.
Amechana hardcore rap beat ambayo ametumia Les Two Keys. Ukiangalia lyrics mle anakuambia tu yani mimi ni Messi wa mpira. Nani alichoki wa foot wa hip hop, sijui ni na nini, anachana anakuambia bila mimi usingi nani uzani angenipenda, yani bila muziki.
Hatari. Acha. Nani angenipenda mimi bila muziki?
Point yangu ni kwamba kama una uwezo wa kufanya vitu vingi kwenye game, fanya kutokana na muda na wakati, hudumia mashabiki.
You have to do. Oi.
Ndio maana Drake ameachia album inaitwa Iceman, humu unakutana na rap nzito, mistari konki.
Hatari sana.
Ameachia Habibti, humu ndani kaka unakutana na mambo ya watoto, R&B fulani, heart attack songs.
No man.
Ameachia Maid of Honor, humu unakutana na dance music, ngoma ambazo amehudumia kila engo.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.